Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni TV3 na hapa tulipo ni uwanja wa Mao visiwani Unguja ambapo michuano ya Mapinduzi inaendelea, na tutasikia kocha ana kitu gani cha kuzungumza, lakini pia tutapata nafasi kuzungumza na baadhi ya wachezaji tujue na wao wana kitu gani cha kuweza kuwaahidi mashabiki wao katika michuano hii ya Mapinduzi kwa mwaka huu 2022. Mimi ni Happy Moji, ungana nami.
So Azam ni timu ni kubwa, lakini haina mashabiki wengi. Kwa hiyo kidogo pressure yake inakuwa tofauti na Simba na Yanga. Mapokezi ni mazuri na wachezaji kiujumla wamenipokea vizuri, kwa hiyo nimefurahi kwa mapokezi yao katika timu yangu mpya.
Binafsi umejipangaje katika kombe hili la Mapinduzi Cup msimu huu?
Tumejipanga mpaka tumetoka Dar es Salaam kuja hapa, tumejipanga kuja kuchukua kombe. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na mimi binafsi nimejipanga vizuri kwa sababu ya kuja kucheza.
Hapa tupo katika uwanja wa Mao, uwanja ambao Azam FC wamemaliza mazoezi yao ya kujiandaa kwa mara ya kwanza. Ajib ameweza kufanya mazoezi akiwa na timu hii ya Azam FC. Kwa hiyo ameahidi vitu vingi kusema kwamba anatarajia kufanya makubwa. Timu nyingine zilikuwa zina pressure, lakini sasa ameenda kwenye timu ambayo haimpatii pressure, kwa hiyo ana uhakika atafanya vizuri. Tumezungumza na IBRAHIM AJIB na ameelezea kila kitu. Kaa nasi, hii ni TV3 kiripoti kutoka hapa uwanja wa Mao, lakini sehemu ambapo michuano ya Mapinduzi kwa mwaka huu 2022 imeanza kutibua vumbi na tutaenda nayo kuanzia hatua ya awali mpaka pale tutakapomaliza. Mimi ni Happy Moji, TV3.
TV3, your number one sports and lifestyle TV channel. Game on.